Kwema.
Kwema kabisa, salama kabisa.
Salama. Wajua watu wakishaingijiana na maana ni watu ambao ni pika pakua. Kwa hiyo tungetegemea kwenye red carpet hapo ungekuja na mama.
Mimi kidogo niko tofauti, ni mtu ambaye sipendi sana show off za kwenda kila sehemu na mtu.
Lakini yeye yule ni star yule. Kwa hiyo kwenye red carpet ni muhimu zaidi.
Sidhani kama lingekuwa lina umuhimu zaidi kwa sababu pia halina maana sana kubwa kwangu, na ndio maana nikaamua nije peke yangu.
Sawa, yeye kapewa mwaliko vipi? Hajakwambia lolote bana, baby wewe nenda tu, mimi nitakuja baadaye, au baby hivi.
Mimi hajaniambia.
Hajakwambia chochote.
Yeah.
Unajua lakini kapewa mwaliko.
Sijajua kama kapewa mwaliko.
Kweli? Hujaona hata kupostiwa?
Sijaona.
Sawa, lakini vipi so far maneno yamekuwa mengi mtandaoni kuhusu wewe na mwanamke wako. Watu wamehoji sana, walikuwa na mwanamke, ilikuwa hivi, imekuwaje? Hebu weka sawa leo.
Maneno ni mengi na uzuri wa mimi wakati nazungumziwa nilikuwa ndo niko na Jackie, kwa hiyo ambayo yote wameyazungumzia ni ya nyuma ambayo mimi nishakuyafanya na yeye alishayafanya. Kwa hiyo sikuona kama mapya sana kwa upande wangu, lakini mimi nilichokuwa naangalia kwamba nini natakiwa kufanya kama mwanaume basi.
Okay? Mama Chanja amezungumzwa sana mtandaoni, dada wa watu. Hivi anaendeleaje au ilikuwaje mpaka yakaisha na Mama Chanja?
Mama Chanja ni mtu ambaye amemzungumzia, lakini kwa upande mmoja au mwingine sikupenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye hajanikosea sana mpaka aongelewe vile. Lakini hakuna namna kwa sababu imeshatokea na huwezi kumwambia mtu acha kumuongelea mtu fulani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, ila mmeachana.
Tumeachana.
Muda gani?
Muda tu.
Kweli? Wengine wanahisi ni drama tu, labda mwisho wa siku itaisha.
Tulishaachana mbona.
Mlishaachana.
Yeah.
Kwa hiyo wewe na WOLPER hamna drama, ni ile ni kitu ni real.
Mimi na Jackie, kwanza watu wanatakiwa kutambua kwamba mimi Jackie ni mwanamke ambaye namheshimu sana. Yaani ni mwanamke ambaye ananijua kabla sijawa suti bega, anayajua maisha yangu huko nyuma, anajua jinsi ninavyohustle na vitu vingine pia, na ndio maana hata nilipokuwa na Jackie sikutaka kuyaweka sana kila mtu anifanyie interview, nilikuwa sipendi kutangaza kwa sababu ni vitu nadhani sikuvitarajia hivyo, lakini nilipokuwa na Jackie tulikuwa tu tuna amani, tunaishi vizuri na vitu vingine vingi.
Una muda gani huko na Jackie? Kwa sababu umetuambia kabla ya Suti Bega ni kitambo. Suti Bega unajua ina muda kidogo.
Huko alikuwa ananijua zamani tu huko.
Nyewe kwenye mahusiano mna muda gani? Mna zaidi ya miaka 2?
Haifiki.
Haifiki.
Yeah.
Ulikuwaje ukamwamini huyu ndo atakuwa wa ndoa mpaka ukamvisha pete?
Ni rafiki yangu, kwa hiyo naweza nikamvalisha pete kama haikuwa mchumba wangu, lakini pia anaweza akawa rafiki yangu kama zawadi nimemzawadia.
Unataka utuambie kwamba ni rafiki yako na sio nani yako kabisa?
Labda niliweke wazi, mimi na Jackie ni mtu na mchumba wake, tulikuwa. Umeelewa vizuri eh? Lakini vile vile naomba nimsifie Jackie, ni mwanamke ambaye katika wanawake ambao mimi nishaikuwa nao kawazidi baadhi ya vitu, kwamba ni mwanamke ambaye anajua kuitafuta pesa kwa jasho lake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye kaeka kazi mbele, muda mwingine anafunga hadi saa 7, saa 8 pale kazini kwake. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo yeye yuko nayo na mimi kazi zangu jinsi zinavyoenda, mimi ni mtu ambaye nafunga ofisini kwangu saa 3 naenda nyumbani. Unakuta kuna vitu haviko sawa, mwisho wa siku mnajikuta kila mmoja ajue vitu vyake.
Umesema mlikuwa naye, ilikuwaje? Mmeachana kwani?
Wakati nilikuwa kidogo kuna kitu ambacho kimeingia kiko sawa.
Kwa baada ile pete uchumba na hivi mambo yaendi.
Ya, baada ya pete ya uchumba, kwa na mimi nilivyoona yuko busy na mambo yake, kwa sababu yeye ni bado anatafuta na maisha yake mengine.
Yaani hapo hapo tueleweshe vizuri. Yaani mmeachana. Kweli? Bwana.
Ngoja kwanza. Yaani hapo sasa ndo unanichanganya kidogo. Ndoa haina hii pete haina wiki mbili, lakini tayari mmeachana.
Yeah.
Nini sababu?
Narudia kusema tena, katika wanawake ambao nishakuwa nao, Jackie ni mwanamke ambaye anapenda sana kupambana. Yaani mapambano yako mbele kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, lakini vile vile nahitaji kuwa na mwanamke ambaye mara nyingi niko naye, mara nyingi hivyo. Kwa kutokana na mazingira ambayo yapo, mnafikia hatua kila mmoja anajua maisha yake na mwingine anajua maisha yake.
Umemwambia video hapo kwamba ulikuwa na kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya mmejuana ya urafiki na kila kitu, mpaka unakuja kuamua kwamba huyu sasa nataka ni awe mke wangu, manake kulikuwa kuna vitu vingi tayari umeshajua viko common, unajua tabia yake, unajua mbise zake, haso zake ambazo unasema unazifahamu, ulikuwa unazijua before. Haukuwa unaziona hizi kwamba zitakuja kusababisha matatizo hapo mbele.
Kwa upande wangu mimi sikuziona, lakini baada ya kuingia kwenye uchumba nimeziona. Sio mbaya sana kwangu, lakini na mimi sitaki tupotezeane muda. Kwa nikiona vitu ambavyo unaviona sitoviweza, basi naamua kukaa pembeni ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu bado nahitaji tufanye biashara. Ukizingatia Jackie ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara. Natamani siku moja mama yangu, mtu wangu wa karibu anahitaji kitenge, naenda dukani kwake, naenda kumnunulia, nampa zawadi. Kwa hiyo natamani tuendelee kuwa marafiki, natamani tuendelee kuwa washikaji zaidi.
Na huenda labda ni sababu ya hizi zilizoshtuliwa Baada ya nyinyi kuvalishana pete, stories za kwamba Meja Kunta ikaboost kidogo, Young Killer na nini zimesababisha labda.
Changamoto zipo nyingi, na isitoshe watu ambao wanamuongelea walishapita kwake, wanamuongelea yeye, ni watu ambao wenyewe walishamuongelea. Kwa hiyo mimi sikuziangalia sana, lakini pia nimeangalia baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi tukaenda kwamba yuko busy, anapenda kufanya kazi, muda wote yuko kazini, na mimi kama mwanaume ambaye tumeingia kwenye uchumba, kuna muda mwingine nahitaji tuwe pamoja na vitu vingine kwa wakati wa kila wakati au muda mwingine ambao unahitajika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko sawa ili kulinda heshima, basi kila mmoja kajua maisha yake, na ndio maana ukaona picha pia zimefutwa.
Sawa.
Vipi kwa upande wa wazazi, walikuwa wanafahamu kwamba nyinyi mpo kwenye mahusiano, mnavalishana pete?
Upande wa wazazi wake nadhani wanafahamu, na upande wa wazazi wangu mimi pia walishafahamu baada ya kuvalisha. Kabla sijamvalisha sikuambia, lakini ikabidi baadaye waje wajue, wakaambiwa. Basi
Wao wanasemaje baada ya pete kuvalishwa, haijapita wiki mbili mmeachana, shughuli imeisha?
Shughuli imeacha.
kuna watu wanaoana bro, wanaoana leo, kesho wanaachana, ipo kawaida sana. Vile vile mimi katika maisha yangu nimewekea kazi mbele zaidi. Kwa hiyo nikiona labda mahusiano hayako sawa, basi kulinda heshima kwa yule ambaye uko naye, basi ndio kitu ambacho nakiangalia sana. Kwa hiyo nisimseme vibaya Jackie, wala sijaona makosa yake ambayo ni makubwa zaidi ya kumsema vibaya hivyo.
Sawa, nirudi kwako. Tuanzie thamani ile pete. Tunaamini ilikuwa na thamani kubwa, na kitendo cha kumvisha mtu kitu chenye thamani kubwa mpaka unaachana naye kirahisi rahisi hivi ni swala gumu. Kwako vipi?
Urafiki wetu una thamani kuliko pete. Kwa hiyo mimi nadhani tumebakisha urafiki wetu una thamani kuliko pete.
Thamani ya pete ilikuwaje kwanza? Na nani ni chanzo?
Nani ni chanzo? Sijui.
Yaani unajua kwenye mahusiano kuna chanzo. Yeye alizingua basi mimi nikaona acha niache, ama mimi nimezingua nikaona
Inawezekana mimi nimezingua, inawezekana ikazingua hivyo.
Huenda alikuwa hataki iwe public au?
Sijajua. Yeah.
Unajua WOLPER alituambia anatamani mwanaume wa kuzaa naye, na tulivyoona mpaka akakubali wewe kumvalisha pete tukajua ndo tayari. Sasa leo ukitupa hizi stories zitaweza kugonga headlines nyingi sana. Nyoosha, ni swala mmetaka liwe private kwa mnasema mmeachana, ama ni swala ambalo limekuwa na madhara sana kwake ndio maana akarudi bana Chidi tuiue tu kwenye mitandao?
Mimi kwenye maisha yangu huwa naangalia sana maisha ya mbeleni, na ni bado mdogo, nahitaji kutafuta pesa zaidi. Kwa mahusiano pia yapo, yatazidi kuwepo. Ukiona mahusiano yako sawa, linda heshima mwenzako, alinda heshima yako, maisha mengine yaendelee. Sioni kama ina sababu sana hivyo. Lakini tunaongea, tunacheka, tunafurahi, bado ni marafiki. Uzuri na mimi na yeye ni marafiki kabla ya mapenzi. Kwa sitegemei kumvunjia heshima hata siku moja.
Vipi unarudi kwa mama Chanja sasa? Wanasema hajakukosea.
Amna, nipo naendelea na maisha mengine.
Nice.
Kwa Chidi, kwa hichi ambacho kilitokea, watu wakisema kwamba ilikuwa ni time yako wewe upo kukupeleka mjini as a kiki, alafu mwisho siku ikawa kama hivi ambavyo imetokea ni kuachana. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi sijai kufanya kiki wala sitegemei kiki. Afu biashara yangu haihusiani na kiki. Siimbi, siact. Suti zangu zinajionyesha zenyewe kama ni suti bega. Hasa kiki za nini? Mimi ni mtu ambaye sifanyi kiki bro. Na mimi pia nafanya na watu biashara, watu wakubwa ambao wananiangalia, wananisupport. Kwa sitegemei kiki. Isipokuwa mimi ni mtu ambaye nikiona kitu hakiko sawa nakaa pembeni kabla hatujawa maadui. Hicho ndio kitu ambacho nimekiweka sana.
Umejifunza nini baada ya hili kumvalisha mtu pete after 2 weeks mmeachana?
Hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo kama akitokea mwingine anavalisha tena.
Sasa kafika hata 8.
Hata na
Afu Muislamu Chidi eh?
Unafikiri kuna watu
Kwa dini inaruhusu.
mimi Muislamu. Hata wanne.
Ulikuwa unasema?
kuna kipindi
Mimi kuna swala nimelisikia mtandaoni, naomba tuweke clear hii. Kwa sababu ina wakati WOLPER imetoka ile ya nyinyi kuvalishana pete, baada ya muda ukapata followers zaidi ya 30 pale pale. Wengine wakasema hata WOLPER alivyoenda msibani, wewe ulisimamia kila kitu, gharama zote, mambo mengi sana. Yaani umekuwa by financial unatengeneza mazingira mazuri, yaani unamjazia kibunda. Hilo ndo likakufanya bana huyu basi kashakolea, kashanipenda, umvishe pete. Lakini hamkudiscuss na hata yeye alikuwa hajui kama utamvalisha pete.
Mimi sikuwahi kuweka hela yangu pale kwenye msiba. Msiba upo umetokea, kama ninacho hata 1000 2000 nitachangia kama nacho, kama sina basi. Lakini sijaweka hela wala sijaweka kibunda. Isipokuwa ni mtu ambaye wakati upo kwenye msiba ndo tulikuwa kwenye kuongea vizuri zaidi, tunaliwazana, maisha mengine yanaendelea.
Ulivyoenda mpaka kumvalisha pete, yeye alikuwa hajui. Yaani ilikuwaje ile scenario eh?
Hakuna ambacho hakijulikani, lakini kikubwa nilichokuwa nakiangalia kwamba nahitaji kutimiza lile lengo, nikaamua tu nilifanye.
Yeye alikuwa anajua kila kitu.
Of course.
Mwingine yeye au katu.
Sijajua.
Pete iko wapi? Utadai ili umvalishe mwingine.
Sijajua. Siwezi.
Sasa pete hata kanao hii alivalishwa uchumba alafu tena kwa sababu hawezi ivaa tena ili avalishwe nyingine.
Sijajua.
Eh?
Labda hiki swala la kumvalisha pete.
Sijajua.
Video kasema umepata zaidi ya subscribe followers wengi zaidi. Kwenye biashara imekuwaje? Imeboost biashara?
Ndio maana nikasema hivi, biashara yangu mimi suti tayari zimeshajitengenezea njia yake. Na ndio maana mtu anaposema kwamba ile ni kiki, sio kiki, isipokuwa kwamba imeenda imefikia tamati. Lakini kwamba imenisogezea kupata watu followers wengi Instagram na vitu vingine, lakini sio kwamba eti imeboost biashara yangu. Ni biashara zipo zinaendelea kama kawaida na zilikuwepo. Na uzuri wa mimi biashara zangu husichani sana na mapenzi, eti nitegemee mapenzi ndo biashara zangu ziwe kubwa, hapana.
Yeah.
Ujasiri wangu, kujiongeza, watu wanataka nini, nishone suti gani ambazo ni nzuri zaidi kama ofisi yangu iwe kubwa, hicho ndo ninachokiangalia zaidi.
Kwa hiyo so far kumvalisha pete mpaka kuachana hakuna impact nyingine imeleta zaidi ya followers pia. Yaani amekuletea followers peke yake, hakuna kingine alichobadilisha.
Nimemjua zaidi ni mwanamke mpambanaji sana.
Yeah.
Anajali, anathamini.
Yeah, basi.
Yeah.
Hebu nikuchimbe kidogo, wakati wa mahusiano yenu mlikuwa mnaishi pamoja au alikuwa anakuja kwako kwenda kwake?
Mimi nadhani tulikuwa tunaonana.
Kwake kwako mlikuwa mnaishi pamoja.
Popote kule tunaonana.
Ila mje kupika pakua.
Anajua sana kupika Jack. Sana.
Unajuta kumpoteza.
Jack anajua sana kupika. Anajua kupika msafi.
Unasikitika kumpoteza.
Yaani anajua sana kupika.
Wakati stories za Meja Kunta ana date na WOLPER, nani Yankila ana date na WOLPER, wewe ulikuwa naye karibu na ulikuwa unaziona zile drama.
Ulimuuliza?
Ulimuuliza labda kwa sababu at that time I believe mlikuwa tayari mpo kwenye mahusiano.
Sikumuuliza kwa sababu sikutaka sana niajue, lakini baadaye nikaja nikaaminishiwa au watu wakawa wanaonyesha. Kwa hiyo mimi pia ya kwangu yamechimbuka, sio yeye tu.
Yeah.
Hata mimi ya kwangu yamechimbuka. Kwa hiyo wote makaburi yamefufuliwa, ni vitu vya kawaida ya.
Yeah.
Nadhani hata jana mastori kaposti na yeye kafufua kaburi jingine. Kwa hiyo zipo, na vile vile unakuwa kila siku unajikuta watu wanazidi kukuchafua, ina ugumu kidogo.
Ndio sababu ya kuvunjika, eh?
No, sio hiyo.
Utadate na star mwingine ikitokea.
Siwezi jua.
Yeah, ila uko tayari fresh wakija.
Siwezi nikajibu.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye sipendi sana makiki. Napenda kufanya biashara.
Na iliwahi kutokea before kabla ya WOLPER. Ulishakudate na star mwingine?
Ishai kutokea.
Na star gani?
Yaani ishai kutokea, sema sikuweka wazi.
Na ukutamani kumvalisha pete au mlivalishana kimya kimya?
Sikuwahi kumvalisha.
Unajutia kufanya kuvalisha waandishi wa habari wakaona watu wakajua?
Baada ya wiki mbili waliachana.
Katika maisha yangu sijai kujuta. Ila ningejuta kama labda tungekuwa mimi na Jack hatuongei, tumenuniana, hatupigi hata story. Lakini ni mtu ambaye nimekwambia ananijua kabla sijawa suti bega. Kwa hiyo ukitoa uchumba heshima inabaki pale pale. Ni mtu ambaye ananisupport mambo mengi, tunashauriana. Kwa hiyo ni rafiki yangu.
Kuna hasara yote imetokea? Maana faida umetuambia. Hasara yote imetokea kwenye hili baada ya hili? Kibiashara, kila kitu.
Haijai kutokea hasara kwangu, sijui labda yeye kwake.
Una pengine ukiingia tena kwenye mahusiano utayaweka public kwa ukubwa kama ambavyo umeweka haya?
Nategemea nikiingia tena kwenye mahusiano, iwe star au mtu wa kawaida, baada ya muda ambao nikiona nimechunguza, nimejua, basi nitaingia kwenye ndoa moja kwa moja, sio tena uchumba.
Okay.
Yeah.
Unavuka kiwango kidogo.
Navuka kiwango.
Nzuri sana.
Yeah.
Ongea na watu ambao wanahisi bado wanaendelea kuhisi labda hizi ni picha picha.
Haikuwa picha picha.
Yeah.
Mimi maisha yangu sijai kufanya kiki. Ilikuwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Kwa sana. Nzuri sana. Mi I guess ni muda sahihi wa Chidi sasa kutuambia what's going on, nini kitaendelea baada ya hapo. Kuna uadui wowote au you guys are still talking?
Mimi nadhani pia nimemwambia kuna watu nadhani wanaanza kuongea Chidi anakuongelea hivi vibaya kwa watu. Mimi siko hivyo. Mimi ni kijana ambaye najielewa, nimelelewa kwenye dini, najitambua. Pia nina mtoto wa kike, ni binti yangu ambaye ni mdogo, natakiwa kumlea katika misingi ambayo ni mizuri. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikaanza kumchukia mtu, nikaanza kuleta bifu ambazo hazina maana, siwezi. Yeah.
Sawa.
Lakini biashara zinaendelea.
Biashara zinaendelea.
Bwana, kupasha kiporo, swali kubwa la wananchi linawakilisha vipi? Sababu ukiwa ukaribu kuna lolote linaweza kutokea. Umeniambia ushikaji unaendelea.
Ushikaji unaendelea. Mimi namheshimu sana. Nimekwambia kabla sijawa naye kwenye mahusiano alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo urafiki utaendelea, heshima itabaki pale pale.
Sasa ila uhusiano no. Ila hit and run no.
Inawezekana.
Inawezekana hit and run, eh?
No. Yeah.
Bwana sawa, kuna lolote jamani, bwana Chidi yuko hapa, aliyekuwa bwana harusi mtarajiwa lakini mambo yameharibika. Nakwambia Watanzania wanakutazama.
Cha kuambia sisi ni vijana, tunazidi kupambana, tunazidi kutafuta. Cha kufanya zaidi ni kupambana kuwekeza katika biashara au kwa kile ambacho unakifanya. Kama umeajiriwa, Pambana kwenye kazi yako, kama umejiajiri, ipende kazi yako, isamini, itakufikisha mbali sana. Kuna vingine vinakuja ambavyo nadhani kabla ya 2020 kuisha hii nitavionyesha au nitavitambulisha.